Mwendo wa saa 2 usiku siku ya Jumapili katika kijiji cha Muruku kilichoko kaunti ya Laikipia, wenyeji walivamiwa na watu wasiojulikana. Kulingana na Peter Theuri, alituelezea kile kilichojiri usiku wa kuamkia leo.
Mimi niliingia kwa ndani ya nyumba kitu kutoka saa 1 na tukasikia milio ya risasi. Hatukujua ni nini. Ndio tulirudi tukasikia nduru imepigwa. Tukasikia ni mbuzi ya mwenyewe tukaanza kufuata, ndio tulifuata.
Kulingana na wakazi hao, watu wasiojulikana walivamia boma la mzee Kariuki na kudaiwa kutoroka na mbuzi 70, ambapo aliweza kupiga kamsa na kisha majirani wakachukua zamu ya kufuata wezi hao wa mifugo. Na walipogundua kuwa wanafuatwa, waliwavamia wakazi hao kwa kufyatua na kumjeruhi mzee Peter Theuri ambaye alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu hapo baadaye.
Wakagonga risasi moja, ya pili ndio ilinigonga na nikasikia mugando, ndio nilisikia kuganda, ndio mimi nikasikia nini risasi imenipiga. Nikarudi nikatokea kama kilomita 1 mahali walinipigia nikiwa nakimbia. Nilikuwa peke yangu. Tulirudi kupatana na hawa huko mbele. Nilirudi peke yangu na wale mtu alienda na njia yake. Wakarudi nikawaita nikawaambia nimegongwa, wakarudi wakapangana wakanileta hospitali.
George Mshemi anatuarifu kuwa alipata taarifa kuwa wezi wa mifugo wamevamia kijiji hicho na kutoweka na mbuzi 70. Yeye na wenzake wakaamua kufuatilia wezi hao, akiongezea kuwa hadi kwa sasa majirani wengine hawajapatikana tangu jana usiku.
Sasa tulikutana na ajali ya mzee ingine kijiji yetu aliibiwa mbuzi hapo. Sasa ndiye tulikuwa tunafuata hiyo mbuzi. Wakati wa kufuata hiyo mbuzi ndiye tulikuta pahali walikuwa wanajibishana, wakatupiga na bunduki. Sasa wakati walitupiga na bunduki, sasa tukapotea, wakapiga mmoja wetu na huyo mwingine hajulikani pahali yako.
Daktari Alvin Chumba amesema kuwa Theuri hamo kwenye hatari na kuna uwezekano ataruhusishwa kuondoka na kuelekea nyumbani.
We have received a 16-year-old patient with gunshot injury. Luckily, the patient is stable. Both the entry and the exit wound is in the thigh, and there was no fracture of the femur. So we have given the first aid and is currently stable. So we are planning to discharge with medication.
Wakazi sasa wameitaka serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama eneo hilo, huku wakitaka wezi hao waweze kukamatwa, wakiongezea kuwa wanaishi na wasiwasi haswa wakati huu taifa linaelekea uchaguzini.
Sasa tutaomba serikali itusaidie, itupee usaidizi ya kuzuia hiyo watu.
Nikiripotia runinga Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.